My questions will go to Professor Muigai.
Mahakama ya Upeo siku ya Ijumaa ilikamilisha zoezi la siku 3 la kusikiza pande zote katika kesi inayopinga matokeo ya uchaguzi wa Agosti 9. Uchaguzi ambao naibu rais William Ruto alitangazwa kuwa mshindi na tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC.
I want to promise the people of Kenya that I will run a transparent, open, democratic government.
Mpinzani wake mkuu Raila Odinga mwenye umri wa miaka 77 alipoteza nafasi yake ya tano ya kuingia Ikulu, akisisitiza kuwa uchaguzi huo ulikumbwa na udanganyifu na kudai kuwa ako na ushahidi wa kutosha katika kesi yake.
Tumegundua hitilafu ambayo imefanyika katika IEBC ambayo imejaribu kutaka kukiuka yale ambayo Wakenya wenyewe walikuwa wamefanya.
Majaji 7 wa mahakama hiyo wanatarajiwa kuwasilisha uamuzi wao siku ya Jumatatu ambayo ndiyo siku ya mwisho kisheria.
A very high sense of discernment, and that we shall return to Kenya a judgment not less than what Kenya expects.
Kesi hii iliwasilishwa mahakamani baada ya tume ya uchaguzi na mipaka kumtangaza William Ruto mwenye umri wa miaka 55 kama rais mteule tarehe 15 Agosti, Odinga akipoteza kwa kura 230,000 hata ingawa aliungwa mkono na rais anayestaafu Uhuru Kenyatta sawa na chama chake cha Jubilee. Waziri huyo wa zamani alipinga matokeo hayo na kuilaumu IEBC kwa kuvuruga uchaguzi huo.
Hatutakubali, nataka kurudia haya, hatutakubali mtu mmoja ajaribu kuleta vurugu katika taifa letu, kujaribu vile vile kubadilisha yale ambayo Wakenya wameamua kama watu moja. Wakenya hawatakubali, hatutakubali.
Hata hivyo, tangu mwaka wa 2002 matokeo ya uchaguzi nchini Kenya yamekuwa yakipingwa, Odinga akipinga matokeo ya mwaka wa 2013 na 2017 mahakamani. Agosti mwaka wa 2017, mahakama ya upeo chini ya uongozi wa jaji mstaafu David Maraga ilibatilisha uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta baada ya Odinga kuwasilisha kesi katika mahakama hiyo.
The decision of the court is that the first respondent failed, neglected, or refused to conduct the presidential election in a manner consistent with the dictates of the Constitution and inter alia the Elections Act, Chapter 7 of the laws of Kenya.
Baada ya IEBC kutangaza matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022, kesi 7 ziliwasilishwa mahakamani ambazo ziliunganishwa na kuwa kesi moja, zote zikidai kulishuhudiwa makosa chungu nzima yaliyoathiri uhalali wa matokeo hayo.
Whether that winner had reached the constitutional threshold of 50 plus 1. That's all they wanted to know. When that was denied, they had no option but to refuse to be a party to the violation of the Constitution.
Kesi ya Odinga yenye kurasa 72 inadai kuwa wadukuzi waliingia kwenye seva za IEBC, badili fomu zilizotumika kuwasilisha matokeo kutoka kwenye vituo vya kupigia kura hadi kwenye kituo cha kitaifa cha kujumuisha matokeo ya urais.
For Jose Camargo, Diego Maradona midfielder, to sit in the middle and start distributing results as was demonstrated today in the morning. A technology that the KPMG audit report has found and confirmed to be vulnerable has 14 unauthorized users called Embakasi South Clerks. A plumber who is in your bathroom when you are showering after fixing your shower is no longer a plumber, is a sexual offender.
Odinga pia anadai kuwa William Ruto hakufikisha asilimia 50 ongeza moja ya kura zilizopigwa. Jaji Mkuu Martha Koome alisema wameorodhesha masuala 9 ambayo watatumia kuwafikia uamuzi wao wa mwisho katika kesi hiyo. Majaji hao watajaribu kubaini iwapo tovuti ya IEBC ilidukuliwa na iwapo fomu za kusambaza matokeo zilibadilishwa.
So we suspect and we are concerned that the delay on the part of IEBC is to delete vital data, and when finally time runs out, not to provide the information that we require or provide logs that have no use to anybody.
Pia watahakiki mfumo wa kidijitali wa IEBC kuona iwapo masuala yaliyopelekea uchaguzi wa mwaka wa 2017 kubatilishwa yalizingatiwa. Lakini je, ni nini kinaweza kutokea katika uamuzi wa majaji hao? Iwapo mahakama itapata makosa ambayo yanaweza kuwa yaliathiri matokeo yaliyotangazwa na IEBC, inaweza kuvunjilia mbali uchaguzi huo na Wakenya kurejea debeni baada ya siku 60, ama inaweza kukosoa mchakato wa uchaguzi huo na kusema makosa yaliyofanyika hayafai kupelekea uchaguzi huo kubatilishwa. Lakini iwapo itapatikana kuwa rais mteule hakufikisha asilimia 50 na kura moja, itaagiza marudio ya uchaguzi ndani ya siku 30. Na mwisho inaweza kuidhinisha kuchaguliwa kwa William Ruto kama rais mteule na kupisha uapisho wake kufanyika Septemba 13. Hata hivyo, uamuzi wa mahakama ya upeo utaamuliwa na jinsi wengi wa majaji wataamua katika kesi hiyo. Mahakama ya upeo ndiyo mahakama ya juu zaidi nchini Kenya na uamuzi wake ndio wa mwisho.
So that we can render judgment that promotes our constitution, that is anchored in the law, that nurtures our democracy, that brings harmony to our country, and everything good that is stated in our constitution.
Victor Wanaswa, Mwanzo TV.